Barabara msikilizaji, amjambo kwa mara nyingine tena, karibu kuweza kusikiliza kabisa taarifa zetu za habari kupitia televisheni yako La Voix d'Uvira TV, ikiwa ni televisheni yako ambayo inakujia na habari za kila leo. Leo ni tariki 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, tukiwa hapa mjini Uvira. Moja kwa moja tunakuja katika hali ya kuchambua habari zetu ya siku ya leo. Ikiwa uko pamoja nasi, tukutakie usikilifu mwema, pia utazamaji mwema wa matangazo yetu kwa siku ya leo. Mimi ni mtangazaji wako Janvier Emmanuel Kaluya, ni kukaribisha kuweza kuungana nasi katika siku ya leo. Leo tutapata nafasi kabisa, mtazamaji wetu, wa kuweza kuchambua kuhusu milio ya risasi ambayo imesikika Uvira, na pia kabisa kata nzima zote za Uvira zilikwenda kusikika milio ya risasi kuanzia mida ya saa 3 usiku ya tariki 5 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 usiku wakamkia tariki 6 mwezi wa 9 mwaka 2025 hapa mjini Uvira. Milio ya risasi hiyo kabisa ilisababisha mtu mmoja kupoteza maisha na wengine kuweza kujeruhiwa. Tutaweza kuzungumza kabisa nini kisa cha milio ya risasi hiyo na kujua kabisa ni wakina nani ambao waliocharanga risasi hizo, na pia tutakugusia kuhusu Jenerali Gasita ambaye kabisa amekuwa kikwazo na kijiti kwa wakongomani wote kwa ujumla, na ambapo wameonyesha kuwa ni vyema Jenerali Gasita kuweza kuondoka hapa Uvira, la sivyo raia watafanya liwezekanalo ili kwamba serikali ya Kinshasa iweze kuungana nao kwa kuweza kumshindikiza Gasita kutoka hapa mjini Uvira. Na pia mtazamaji wetu wa television La Voix d'Uvira TV, tutakwenda kusoma jumbe za wasikilizaji ambao wanaendelea kutuandikia kutoka sehemu mbalimbali. Pia tutapata nafasi kabisa ya kwenda kushukuru wale wote ambao wanaendelea kutuandikia na wale ambao tayari wameanza kujiandaa kuhusu michango kuchangia television La Voix d'Uvira TV ili kwamba iweze kusonga mbele. Kwa hiyo basi, ikiwa ni mara yako ya kwanza kupitia television yetu La Voix d'Uvira TV, usikose nafasi kabisa ya kuweza kujiunga ama kujiabone kwenye channel yetu na pia kusubscribe pia kucomment kwenye channel yetu na kusambazia wengine, ili kabisa taarifa zetu za habari zinapotoka kila mara uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za habari. Moja kwa moja tunakuja kwako moja kwa moja ili kwamba tuweze kuchambua habari zetu za siku ya leo. Mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV, katika uchambuzi wetu wa habari zetu za siku ya leo, milio ya risasi iliweza kusikika mjini Uvira siku ya 5 usiku wa kuamkia siku ya posho ya tariki 5 kuamkia siku ya posho, mtazamaji, ambapo milio ya risasi kuanzia huko maeneo ya Kilomoni hadi maeneo ya Kalundu, milio ya risasi iliweza kusikika, silaha nzito ziliweza kusikika, zile zana nzito nzito, na pia zimeweza kusikika eneo lote la mji wa Uvira. Na baada ya kufuatilia tulikuta kabisa ni katika hali ya kukataa katukatu Jenerali Gasita ili kwamba asiwe hapa mjini Uvira, kwa sababu Jenerali Gasita raia wote wa Uvira kwa ujumla wamekwenda kupinga ujio wake, na pia shirika za kiraia zilikwenda kukanusha na kukataa katukatu kwamba Jenerali Gasita hawezi kutumikia Uvira, kwani wakimshutumu kuwa ni mojawapo wa viongozi ambao walioruhusu kabisa mji wa Bukavu na Goma kukamatwa. Kwa hiyo wamesusia Jenerali Gasita kufika hapa Uvira, hawezi kutumika. Kuna maoni ya raia ambao walisema kuwa Jenerali Gasita ameonekana kuwa ni kikwazo kabisa kukataa katukatu kuondoka Uvira. Hiyo jana kabisa ya tariki 5 mwezi wa 9 mwaka 2025 kwenye ukumbi wa wanawake pale maeneo ya Zone, ambapo meya wa mji Kifara Kapenda Kike aliweza kuitisha kikao, akiitisha viongozi wa wazalendo, viongozi wa makabila mbalimbali, mashirika za kiraia, pia watangazaji wa maredio mbalimbali hapa mjini Uvira, ili kwamba kuja kuzungumza na kujua kile ambacho kimesababisha raia wa Uvira kufanya mgomo wa kulazimisha ambao tayari leo tukianza kabisa kuhesabia ni siku 5 mfululizo tangu siku ya pili hadi sasa, hakuna soko, duka, pia hakuna usafiri ambao unaonekana kwenye barabara nambari 5. Na hii ni historia kabisa, ni mara ya kwanza mjini Uvira, kwa sababu tangu Uvira uumbiwe hakuna siku maandamano imefanyika na kufanya siku 5 mfululizo, na hiyo siku ya posho kabisa tukiwa tunahesabia kukamata siku ya 6. Tunazungumza nini hasa ambayo imesababisha hili jambo litokee? Wadau wengi, mashirika za kiraia Zikitoa michango yao pia kwenye media socio na pia kwenye redio za hapa nyumbani zikizungumza kuwa Gasita imekuwa ni kikwazo kwa Wakongomani na kwa nini serikali ya Kinshasa imefumbia macho, na ikiwa imefumbia macho nini hasa ina mpango na Gasita inasubiri nini, na je, imesakrifia raia wa Uvira au Wakongomani wote kwa ujumla, kwa kuwa mtu mmoja hawezi akasumbua maelfu ya watu. Tukujuza kuwa maisha ya watu wa Uvira kwa sasa imekuwa hatarini. Maisha ya watu wa Uvira imekuwa hatarini kwa kuwa kule inakuwa ni tatizo, wengi wanaishi kwa mato du jour, na ukihesabia kwa siku hizi tano kabisa ambazo zimepita mfululizo, wengi kabisa wako njaa, hawana biashara, hawauzishi, hawauzi, na hii ni moja kati ya tatizo kabisa ambayo inaanza kuathiri raia wa Uvira. Serikali ya Kinshasa inawaza nini kuhusu jambo hili, ili kwamba waangalie namna gani ya kuweza kukomesha hali hii na kuruhusu makazi zianzishwe. Tangazo kabisa za mashirika za kiraia zinaendelea kushutumu serikali ya Kinshasa na kusema kwamba wameonekana kuwa wamewatupilia mbali na wamelipa raia wa Uvira kwa mema ambao walioyafanya baada ya kukinga mwasi wa M23 ama M23 asifike Uvira. Sasa ndio malipo amekwenda kuwalipa kuleta Gasita hapa mjini Uvira. Gasita ni nani na kwa nini raia wa Uvira wanamzungumzia? Huyu ni jemadari ambaye anayehusika na mambo ya upelelezi pia mambo ya operation katika jimbo la Sud Kivu, ambaye kabisa amekwenda pale Bukavu baada ya mwasi M23 kukamata pale maeneo ya Bukavu. Lakini raia wa Uvira walishtushwa kuja ghafla hapa mjini Uvira na kusema kwa hali na mali Gasita atakwenda kuondoka. Kwa hiyo mtazamaji wetu wa television La Voix d'Uvira TV, hiyo jana milio ya risasi imesikika kona zote za Uvira, na hii imeleta hofu kwa wakaaji kwa kuwa mchanganyiko wa risasi, kila aina za risasi zilikwenda kusikika, na habari tunazo tayari, mtoto mmoja amefariki na wengine kuweza kujeruhiwa. Kwa hiyo wakongomani wanaendelea kusema kwa nini kila leo vifo vinaendelea kutokea hapa mjini Uvira. Jambo la kushangaza, kupitia shirika za kiraia zilisema kwamba kwa nini M23 baada tu ya kuona kuwa Gasita ameweza kukataliwa Uvira, M23 imekwenda kuandika kibarua cha kususia na kusema kwamba Gasita ni Mkongomani, kwa nini wakaji wa Uvira wafanye ubaguzi wa kabila? Na hii moja kabisa imeleta matata na imezungumziwa na wakaji wengi kusema kwamba M23 kwa nini izungumze kuhusu Gasita wakati General Gasita ni kiongozi wa serikali na anatakiwa kutetewa na serikali. Kwa nini M23 aweze kutetea Gasita? Hii ni jambo ambayo imebaki kabisa ukimya kwa Wakongomani na inaanza kuleta hofu kwa Wakongomani. Kwa hiyo mtazamaji wa television La Voix d'Uvira TV, ikiwa leo kabisa ni siku ya tano, leo ni siku ya tano ambapo hakuna makazi ambazo zinazofanyika hapa mjini Uvira. Soko hazifungui na pia duka hazifungui milango, wakaji sasa wako kwenye hali ya wasiwasi. Mtazamaji wa television La Voix d'Uvira TV, ikiwa unakuwa na maoni, pendekezo kupitia televisheni hii, unaweza kuchangia kupitia nambari yetu ambayo inapita hapo chini ni 0994470193, 0994470193. Na ikiwa unahitaji kuchangia kabisa, kutoa msaada au mchango wote kupitia televisheni La Voix d'Uvira TV, unaweza ukachangia kupitia nambari yetu hiyo, na ikiwa ni namba yetu ambayo tunaitumikisha kwa ajili ya kuchukua maoni ya wasikilizaji pia watazamaji wa television La Voix d'Uvira TV. Tuseme asante kwa wale ambao tayari wameanza kujiandaa kutoa michango yao, kwa kuwa kila leo tunasema kwamba television La Voix d'Uvira TV inakuwa na matatizo ya kupata kabisa usafiri, inakuwa na matatizo ya kupata kompyuta, kupata makamera za kufanya mafilmaji, kupata vitu vya kurekodi na pia kupata vifaa vingi kabisa ambavyo vitasaidia kila leo television La Voix d'Uvira TV iwe na kujia na habari ya uhakika, na ndio malengo yetu. Tunaendelea kusema asante kwa wale ambao tayari wameanza kujitolea na kuweza kutoa mchango kupitia television La Voix d'Uvira TV. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kuwa mumeonyesha uzalendo. Tuseme asante watu ambao wanapatikana pale Umarekani, tuseme asante wale ambao wanapatikana pale Australia na wengine kadhalika ambao kila leo wanatuita na nasema kwamba wako katika njia ya kuchangia kupitia television La Voix d'Uvira TV. Mchango wote ule ambao unao, sisi kabisa tukatai, ukichangia unachangia kupitia maendeleo ya Uvira. La Voix d'Uvira TV ni television ya kisasa ambayo kabisa haigamii upande wote, ambayo kabisa haiko ya mtu, ni televisheni ya wakaji wote wa Uvira, kama vile unasikiliza jina yenyewe nasema La Voix d'Uvira TV. Tusome kabisa meseji za ndugu zetu ambao wanatuandikia kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo basi, kabla ya kusoma jumbe za wasikilizaji, tuanze kushukuru kabisa ndugu zetu ambao wanatuandikia, kwa sababu unapotuandikia uone kabisa kama sisi tunasoma meseji zako. Tushukuru ndugu yetu ambaye ana namba ambayo inaisha na 430, tuseme asante kabisa kwa kuwa nawe pia ulikwenda kutuandikia, na pia tushukuru ndugu yetu kabisa ambaye namba yake inaisha na 659, naye pia tunasema asante kwa kuwa unakwenda kutuandikia kupitia television La Voix d'Uvira TV. Mungu akubariki na aweze kukulinda. Kuna wengine ambao wanatuandikia kupitia namba za Rwanda, nao pia tusiwasahau kwa sababu tunawapenda. Mwenyezi Mungu awabariki. Na huyu ambaye anatuandikia kupitia namba ya inaisha na wisa nonante, tuseme asante kwa kuwa nawe pia unachangia kupitia television La Voix d'Uvira TV. Na ndugu yetu ambaye na namba yake inaisha na 771, tuseme asante. Kuacha namba za Rwanda ni nyingi sana ambazo kabisa hatuwezi kuanza sasa na kuzimaliza, tunakwenda kuwashukuru. Jumbe za wasikilizaji twende kusoma moja kwa moja kupitia television La Voix d'Uvira TV. Mimi ni Zakayo Bulambo nikiwa pale maeneo ya Nord Kivu. Serikali ya Kongo, je, sisi mumetuuzisha na wakaaji tena wa Uvira mnataka kuwauzisha? Kwa hiyo muingilie kati, Gasita amekuwa nani? Kwa nini asiondoke Uvira ili raia wafanye makazi zao kama wanavyostahili? Asante sana ndugu yetu Zakayo Bulambo pale maeneo ya Nord Kivu. Mzungu Kabula akiwa pale maeneo ya Kalemie anasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, kumbuka raia wako waliokuchagua. Kwa nini kutesa Wakongomani? Na kwa nini mtu mmoja asababishe zaidi ya watu 10,000 kuteseka na njaa? Hebu ingilia kati Rais Felix Tshisekedi, kwa sababu wewe pia ni mzalendo. Asante ndugu yetu Mzungu Kabula pale maeneo ya Kalemie. Monjaliwa anaitwa kwa jina la Monjaliwa akiwa pale maeneo ya Mwenga, huko maeneo ya Mwenga anasema kwamba Rais Felix Tshisekedi, ingilia kati hili hali kwa sababu isije kaleta madhara katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unafikiri wazalendo wakitaka kumtoa Gasita kwa nguvu, unajua watu ngapi ambao watapoteza maisha? Hebu Mungu akuingie ufanye iliwezekanalo Gasita toke Uvira. Bula Mali kutoka pale maeneo ya Nundu huko tarafani Fizi anasema Wakongomani muwe macho, yawezekana pale Uvira na Kongo zima imeshauzishiwa kwa sababu mwasi ambaye aliyekamatisha Bukavu hawezi kuja Uvira na televisheni kutoka pale Kinshasa kupitia msemaji wa kijeshi aseme kwamba Gasita ni mmoja kati ya wachapakazi. Sasa ikiwa ni mchapakazi, kwa nini Bukavu iliweza kukamatiwa? Asante sana Bulamali kutoka pale maeneo ya Nundu. Ngalia kutoka pale maeneo ya Kenya anasema ebu Wakongomani, kwa nini mnaendelea kuteseka na watu kila leo wanaendelea kufariki kupitia watu wa kabila moja? Kwa nini mkubali uasi huo uendelee? Serikali ya Kongo, mbona mnafumbia macho, hamkumbuki kwamba raia ndiyo iliwapa utawala? Kwa hiyo wazalendo, kazeni buti, wasiwatishe hata kitu kimoja. Asante sana Ngalia kutoka pale maeneo ya Kenya. Mwamba Zakayo kutoka pale maeneo ya USA pale Umarekani anasema kwamba Wakongomani mnaendelea kuteseka bure, ebu wa majimaji au wazalendo msiendelee kufa bure, acha waasi wafanye kazi zao, kwa sababu serikali ya Kinshasa imeonekana kuwatupa, na hiyo ndiyo malipo. Sasa Gasita amekuwa nani? Kwa nini asiondoke Uvira? Leo masasi, leo vifo vya watu, kwa nini jambo hilo liendelee kutokea? Asante sana ndugu yetu Mwamba Zakayo kutoka pale maeneo ya USA. Mwamini kutoka pale maeneo ya France anasema kwamba serikali ya Kinshasa, kwa nini msingilie kati Gasita atoke Uvira? Tunaomba Gasita kwa haraka iwezekanayo atoke Uvira. Asante sana Mwamini kutoka pale maeneo ya France. Lawi kutoka pale maeneo ya Sanza pale maeneo ya Fizi anasema Tunashukuru sana La Voix d'Uvira TV, tunawapata kila leo na tunashukuru matangazo zenu kwa sababu zinakuwa za ukweli. Gasita apande ashuke, tutamtosha hapo Uvira, na kama sivyo serikali itatuambia Gasita amekuja kufanya nini. Message kabisa kawa tukiwa tunataka kumalizia malizia message zetu, Mwasha Ngongo akiwa pale Umarekani anasema nashukuru sana kwa wazalendo kwa sababu mnaonesha uzalendo, endeleeni hivyo, njaa ya wiki moja haiwezi kaua Wakongomani, hakikisheni mwasi huyo ametoka Uvira. Mwasha Ngongo akiwa pale maeneo ya Umarekani. Na meseji ya 10 ya mwisho kabisa ni Mbula Ndaziba akiwa pale maeneo ya Burega anasema kwamba hongera sana television La Voix d'Uvira TV, Mwenyezi Mungu awabariki, na tunaomba wazalendo msipoteze kabisa hata siku moja kumwacha huyo ndugu yetu abaki hapo, kwa sababu yeye ni mmojawapo ambaye amechangia kuangusha Bukavu. Asante sana mtazamaji wa television La Voix d'Uvira TV, na hizo ndizo jumbe kabisa za wasikilizaji wetu ambao tulikwenda kusoma kwa siku ya leo. Niseme asante kwa wale wote ambao wameungana nasi kupitia uchambuzi wa habari zetu ya siku ya leo, uchambuzi ambao tuliweza kuchambua kuhusu Ville Morte ambao sasa yakamilisha siku 5 ambapo hakuna kazi barabarani, wasafiri watembea wa mguu na pia wakazi wa Uvira waanza kabisa kuonekana katika hofu ya njaa na kuomba serikali ifanye liwezekanalo ili kuweza kuingilia kati. Na tunasema asante kwa wale wote ambao wameweza kutuandikia jumbe kupitia televisheni La Voix d'Uvira TV. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya, tukutane kesho kabisa asubuhi katika matangazo ya vipindi vyetu vya televisheni La Voix d'Uvira TV. Mimi na wewe kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwaherini.